Mafanikio, unajitahidi ufanikiwe, unataka iwe hivyo ufanikiwe. Huo ni ufalme huo kushikilia. Jioni ya leo nataka niongee na mtu, huyo Uzia wako lazima afe. Uzia wako akishakufa utamuona Bwana. Haleluya. Unajua kuna Uzia amekaa kwenye maisha yako, kuna Uzia anazuia biashara yako, kuna Uzia anafuatilia kila unapotembea, hatua ya kwanza, hatua ya pili, wanajua maisha yako. Lakini nataka nikwambie huyo Uzia usiku huu kutakapokuwa kumekucha mpaka kesho, lazima apigwe na Jehova, lazima afe ili umuone Bwana, lazima aharibiwe ili umuone Bwana. Unajua saa zingine wadada wanajitahidi kujipamba ili aweze kupata tu hata mchumba, lakini bado hajafanikiwa. Anajitahidi kwenda mpaka saluni kutengeneza na nywele, mambo bado hayaendi. Unashangaa anasuka msuko wa Kilimanjaro kati, hakuna anayemwambia I love you. Anageuza akasema inawezekana huyu msuko ukae vizuri, anasema ngoja nigeuze na wa pili, anaweka na yebo yebo, hakuna anayemwambia anakupenda. Saa zingine anajipitisha vijiweni, vijana walikojaa, anatembea anatingisha, ana mwendo wa kiberiti, anatembea mwendo wa kiberiti, lakini bado kabisa hakuna anayemwambia anakupenda. Akasema itakuwaje? Kumbe kuna Uzia amekaa, kuna Uzia anakuzuia. Jioni ya leo Uzia lazima apigwe. Uzia wako lazima afe, Uzia wako lazima akuachie ili umuone Bwana. Isaya alimuona Bwana mfalme alipokufa, yeye akamuona Bwana. Jioni ya leo nataka nikwambie mtu wa mzazi ya kwamba Uzia akifa utamuona Bwana ameinuliwa juu sana. Haleluya. Sikiliza nikwambie, kuna watu wameshikilia, kuna wafalme wamegandamiza maisha yako, kuna wafalme wanatesa maisha, lakini yuko.